Na vile Mheshimiwa Jane amesema ni kweli. Mimi nilijua rais ameanza kutupangia kama watu ya mlima siku tulikuwa na uchaguzi wa Yala. Ndio nilijua ameanza kutupangia. Sisi tukaenda pale Ikulu tuchague ile watu ambaye wataenda kusimamia Kenya Kwanza katika Arusha. Kufika pale tukasikizana. Watu wetu wa Mount Kenya wakapigia mtu yake, mama moja kutoka Rift Valley anaitwa Zipporah Kering. Tukapiga kura, tukapiga. Lakini rais ameambia watu yake kutoka Rift Valley, ikifika hii msipigie mtu ya mlima. Wakaenda wakapigia mtu mwingine area zingine. Saa ile kura imehesabiwa, nikasikia tumepoteza. Na sisi ndio wengi katika Kenya Kwanza. Sasa nikamuuliza rais, itakuwaje katika viti tano ya Kenya Kwanza katika bunge ya Yala ati Mlima Kenya haitakuwa na mtu hata moja, na sisi ndio tulikupatia kura 47%? Akasema so si wabunge wamepiga kura. Sasa kama watu wameamua, sasa sisi hatuwezi pindua, na yeye ndiye mwenye kupanga. Ndio nikamwambia haiwezekani. Akasema wewe hapana, lete kichwa ngumu, usiende kukoroga ile maneno imepitishwa hapa na wabunge. Nikamwambia hapa umetuchenga rais, this is not right, this is being deceptive. Hawa wabunge nikawaita ofisi yangu, nikaambia hapa rais ametuchezea na tumemchagua juzi, ameanza ukora ya kutupangia kama jamii. Ndio nikaambia hao wabunge muende huko bunge mupindue hiyo uchaguzi, mchague Maina Karobia. Hata hii Kanini Kega alikuwa anaitwa Kanini Koru that time. Nikamwambia hii Kanini ni gaito. Ona kone Kega muthie mwike atia? Watu wangu wa UDA walienda wakachagua Kanini Kega, tukachaguliwa viti mbili. Hapo ndio nilianza kujua huyu rais alitutumia kama jamii. Alitutumia kama jamii tumpitishe. Kufika pale akatugeuka. Ndio naona hapa hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima, hakuna chochote ametufanyia katika hii Mlima Kenya. Sasa.